Nikianza na hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam qal man ala jariyataini, man ala jariyataini fa ahsana ilayhinna. Katika baadhi riwayat kuna ziada hatta tablugha, fa ahsana ilayhinna hatta tablugha kuntu ana wa huwa kahatain. Yule atakaye wasimamia, ala bimaana qama ala wa sa'a ila ar-riaya, ni yule atakayesimamia katika riaya ya jariyatain. Almaqsud bi jariyatayn katika hii lafzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake ni bintain, atakaye walea wasichana wawili, watoto wawili wa kike mpaka wakawa wakubwa wale wasichana. Fa ahsana ilayhinna, akawasimamia katika malezi yao, akawalea kwa uzuri, kwa ihsan wale wasichana, akawapa mahitaji yao, akawaangalia katika malezi, akawasimamia yale yote katika tarbia yanayojulikana mpaka wakabaleghe wale wasichana. Aliyejaliwa kuolewa kaenda katika kuolewa na kadhalika. Madha qala alayhi salatu wasalam, kuntu ana wa huwa kahatain, mtu huyo mimi na yeye siku ya kiyama, yaum alqiyama, nitakuwa na yeye peponi namna hii. Fadhamma baina usbu'aihi, Mtume akashikanisha vidole vyake viwili. Ni hadithi ambayo imebeba risala kubwa sana kwa wazazi wote kwa jumla, na hususan kwa wazazi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia watoto wa kike. Kuna jukumu kubwa la watoto hao wa kike, na jukumu lenyewe ni la kuwasimamia wale watoto wa kike na kuwaangalia na kuwafanyia ihsan mpaka wabalighe na mpaka watakapoolewa wale wasichana. Basi thawabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kama hii aliyotaja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuongezea juu ya haya, ikaja katika hadithi ya Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, hadithi mbili. Hadithi ya kwanza na ya pili zote zimefanana, lakini tutasoma kwa pamoja kwa sababu ya wakati na kwa kuwa maana zake kadhalika pia zimeshikana. Dakhalat alayya imra'a miskina, Ummul Mu'minin, mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam radhiyallahu anha wa an abiha wa an sahabati jami'an. Aisha radhiyallahu anha asema, amenijia siku moja mwanamke miskina, maskini, tasal, amekuja kuomba, maskini amekuja kuomba. Kama tulivyotangulia kutaja katika darasa iliyopita, kuna maskini aina mbili. Kuna maskini alladhi yasal na kuna maskini alladhi la yasal, yataaffaf, hajulikani, haombi, na kuna maskini anayeomba. Kwa hivyo huyu ni maskini amekuja yuomba. Tasal madha? Taaman, amekuja kuomba riziki, chakula. Ma indaha shay. Kwa hivyo amekuja katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya kwanza asema Ummul Mu'minin Aisha, fama wajadtu shay'an ghaira tamratin wahida, nikitizama katika nyumba yangu, yani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sikukuta kitu chochote isipokuwa tende moja, tamra wahida. Fa akhadhtuha, nikaichukua ile tende moja nikampa. Hiyo ndio iliyobakia fi baiti nabii sallallahu alayhi wasallam. Nikampa yule bibi tende moja. Na yule bibi aliyekuja maaha ibnataha au maaha au tahmilu maaha bintain, amebeba wasichana wake wawili, amekuja nao mabinti wawili. Kwa hivyo hadithi ya kwanza, ma wajadtu shay'an ghaira tamra, tamra moja nikampa. Yule bibi akaichukua ile tende moja, fashaqqat at-tamra, akaivunja ile tende, akaikata ile tende vipande viwili, akampa msichana wake mmoja nusu na akampa msichana mwingine nusu. Wahia ma akalat shay'an, yeye hakula kitu chochote. Katika kisa cha pili, bibi inaonekana ni mwingine huyu au ni yule yule, labda amekuja siku nyingine, lakini alqissa mukhtalifa. Wa in kana almakhraj wahid lakin alqissatayn mukhtalifatayn. Wakati mwingine unaweza kusema kisa ni kile kile, labda Kimepokelewa kwa lafzi mbalimbali. La, hapa matn mukhtalif. Ma dalilu ala dhalik? Ad-dalilu ala dhalik ni kuwa yale maneno aliyosema Mtume katika hadithi hii sio aliyosema katika hadithi hii, na idadi ya tende katika hadithi hii sio idadi ya tende katika hadithi hii, ingawa makhraj ni moja na makhraj ni ya Aisha radhiallahu anha. Kwa hivyo ni dalili kwamba ni hadithi mbili tofauti, kwa maana kwamba inaweza kuwa ni visa viwili tofauti. Kwa hivyo katika kisa cha pili mwanamke amekuja kadhalika tasal, akarudi Bibi Aisha kuangalia nyumbani kuna nini, fawajadat thalatha tamarat, akakuta katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mna tende tatu. Fa'ataituha iyaha au fa'at'amtuha, nikampa yule bibi zile tende tatu. Aisha sasa huyo radhiallahu anha akampa yule bibi tende tatu. Akasifanyaje yule bibi? Fa'atat kulla wahidatin tamra, kila moja katika wale binti zake wawili akampa huyu moja na akampa huyu moja. Warafa'at tamra ila fiha, na akaichukua ile tende ya tatu akaienua kuipeleka katika mdomo wake kuila. Yule mama sasa kuona vile wale wasichana wake wawili, fastat'amaha bintaha, fastat'amaha bintaha, wale wasichana wawili wale aliokuja nao wakamuomba mama yao ile tende ya tatu pia wapewe wao waile, wana njaa. Mama ni mama. Ithar, hakuna kiumbe anayejua ithar na anayetekeleza ithar kumshinda mama. Yeye atabaki na njaa, wewe utashiba. Yeye atabaki macho, wewe utalala, na kadhalika na kadhalika. Wa hadha alkalam ta'lamuna. Allahumma arham ummahatina ya rabbal alamin. Wasichana wawili wakamwomba mama yao ile tende wapewe wao. Fashaqqat tamra kadhalika, akaichukua ile mama ile tende yake sasa akaigawanya baina ya nusu akampa huyu na nusu akampa huyu. Visa vyote viwili hivi Bibi Aisha radhiallahu anha taajabat, akastaajabu, akamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika kisa cha kwanza, madha qala nabiyu alayhi salatu wasalam? Qala salawatu rabbi wa salamu alayhi, man ibtuliya min hadhihi albanati bi shay fa ahsana ilayhin kunna lahu sitran minan nar. Yoyote yule ambaye atakadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba amejaliwa kuwa na wasichana, ndio majaliwa, ndio kudra hiyo ya Allah, ndivyo alivyopanga. Usiudhike, usikasirike, wala usitoe maneno ya kufru. Maana aliyekupangia uwe na wasichana, man hu alwahib, ni yule anayetoa watoto. Yahabu liman yashau inathan, tena ameanza na wasichana, anampa atakaye watoto wa kike. Wa yahabu liman yashau dhukur, nampa mtakaye watoto wa kiume. Au madha yuzawij dhukranan wa inathan, au akakuchanganyia watoto wa kiume na watoto wa kike. Man alladhi yaf'al hadha? Alwahib, yule anayetoa watoto, sio wewe wala si baba wala si nani wala si kiumbe chochote. Allah azza wa jalla huwa alladhi yaf'al dhalik. Kwa hivyo man ibtuliya bi shay'in min hadhihi albanat, yule yote ambaye atakayekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala akawa amepewa wasichana kama hivi, fa ahsana ilayhin, akasimama nao vizuri katika malezi, akawalea wale wasichana kwa uzuri, akawapa wasichana wale tarbia ya Kiislamu, kunna lahu sitran minan nar, wasichana wale yawm alqiyamati watakuwa ni pazia, ndiyo kinga yake ya moto yawm alqiyama. Wasichana wale ndio yawm alqiyama watakuwa ni kinga ya mtu huyu, baba huyu, na kutoingia motoni. Allahu akbar. Fadl adhim, minna adhima min rabbina subhanahu jalla fi ula. Hadithi ifuatayo ya pili, kisa cha pili kile cha tende tatu.
Qala nabiy sallallahu alayhi wasallam qad awjaba Allahu laha biha aljanna. Kwa yale aliyoyafanya yule mama na kuwalisha wale watoto wake wasichana wake wawili na kuwasimamia, aujaba Allahu laha biha aljanna, Allah amekwisha kuifanya kwamba ni janna, ni dhamana kwake yule bibi yule kuingia, yule mama ashaingia peponi kwa yale aliyoyafanya juu ya wale wasichana wake wawili kuwasimamia katika chakula na katika riziki. Au a'taqaha Allahu biha an-nar, au kama si kule Allah azza wa jalla kwamba amemdhaminia pepo mama yule. Fadhila ya pili bi au al-mufida lil-ikhtiyar, na yaweza kuwa pia au hii fi lugha katika hurufi al-maani, au wakati mwingine inakuja bi maana wa atifa. Pia ongezea fadhila nyingine ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala humkinga msichana yule, mama yule, na kutoingia motoni kwa ajili ya kuwasimamia wale banat. Kwa hivyo ikhwani fillah, hii ndiyo fadhila na thawabu na minna kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa Waislamu, yule atakayewasimamia wasichana watoto wa kike. Kwa hivyo watoto wa kike wametajwa makhsus na Mtume sallallahu alaihi wasallama, pamoja na kwamba baba atakiwa kuwalea watoto wote wa kiume na wa kike. Baba anawajibika kuwalea watoto wa kiume na watoto wa kike wote wapewe tarbia wujuban. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Az-zawjatu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, wal abu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, ila akhir kalam nabii sallallahu alaihi wasallam. Lakin wametajwa wasichana ala wajhi alkhusus kwa sababu ni rahisi mno wasichana kupunjwa haki zao, wakafadhilishwa watoto wa kiume na wasichana wakaonekana kwamba hawana maana. Wasichana wakaonekana ni viumbe ambavyo hawana hadhi kwa baba aliyewaleta duniani. Hawa hawanisaidii hawa. Hata kuna mshairi mmoja akatoa beti la kumaanisha kwamba wasichana si watoto wao. Asema auladuna abnauna banu abnaina wa banatuna auladuhunna auladu ar-rijal al-ajanibi au abnauhunna abna'u ar-rijal al-aba'idi. Abnauna banu abnaina, watoto wetu wajukuu zetu ni wajukuu wa watoto wetu wa kiume. Sijui kama tunaelewana lugha hii. Wewe ukiwa na watoto wa kiume, sasa wale wajukuu zako ndio huyo mshairi wa wakati wa nyuma anawahesabu kwamba ndio wajukuu zake. Asema abnauna banu abnaina wa banatuna, na watoto wetu wa kike, abnauhunna, watoto wao, abna'u rijali al-abaidi, ni watoto wa wanaume wa kando. Kwa hivyo maana yake ni si watoto wetu. Umefahamika hilo? Sasa kwa sababu ya mitazamo kama hii ndio Uislamu ukaja hususan kutetea na kuhimiza haki za banati. Maana ni rahisi kusahauliwa haki zao au kupunjwa au kupotezwa. Wewe angalia mara nyingi katika familia ambayo baba ana watoto wa kiume na watoto wa kike, wako wazazi wengi ambao huteleza, akawa yeye ameelemea zaidi katika watoto wa kiume, akidhani na kuona kwamba hawa ndio watoto watakaokuja kushika biashara, hawa ndio watoto watakaokuja kunisaidia, hawa ndio watoto watakaokwenda kufanya kazi, hawa ndio watakao. Lakini hawa wasichana tena husema wazi wazi, nyinyi mtaolewa tu, nyinyi mtaolewa tu, hata hakuna faida kuwasomesha, hata hakuna faida kuwasumbua, nyinyi mtawalea, tutakwenda mbio na nyinyi. Mara kicha ghafla cha kuja mtu abishauri, oh, mnakuja kuposa.
Sasa hili ndilo linafanya baba eti asimsimamie mtoto wake wa kike katika mahitaji na kumpa tarbia inayofaa. Kalla, Uislamu unatutaka tusimame imara kwa watoto wote kwa jumla na watoto wa kike hususan, kwa ajili ya sababu hizi ambazo nimezitaja.